HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Samanini kidogo, naomba tusikilizane kidogo. Tulizeni sauti kidogo tuongee. Haleluya. Sema tuko kwenye ibada. Na kama tuko kwenye ibada, tuwaombe tu radhi kidogo ndugu zangu. Habari za kulia huyu ndugu yetu ambaye ameshatuacha, vilio vyetu havitamfufua huyu tena. Cha msingi tujaribu kunyamaza kama tuko kwenye ibada. Nafasi ya kulia tutaipata baadaye sana, ila tujaribu kutulia kidogo ili tusikilizane kwenye ibada. Haleluya. Amen mwalimu. Basi kusema programu yetu inaendelea na ibada inaendelea kama ilivyo kawaida na desturi ya kanisa la Yesu Kristo. Sasa tutatembea hivi, itakuwa baada ya nyimbo mbili za moto moto sana, tutakwenda kuinua mhubiri machoni pa Mungu. Lakini pia izingatiwe kwamba kuhusu ratiba zote za familia, habari za picha, michango, sadaka, haya mambo yote yaandaliwe na uelekeza kwa mzee. Mtakuja kumuona mzee hapa kwa ajili ya majulisho mengine yote. Mtamuona mzee juu ya kujua ratiba ya picha za familia, kanisa na mambo mengine. Basi itakuwa ni baada ya nyimbo mbili kwanza, tutakwenda kumuinua mhubiri machoni pa Mungu. Karibuni.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe guni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Tunafika hapo kipindi cha kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo ningeomba tukae kimya, tusikie mausia ya Mwenyezi Mungu. Amena. Najua wote tuko hapa kwa ajili ya maombolezo ya ndugu yetu malituacha. Ndio maana saa hizi kila mtu ameacha kazi yake amefika mahali hapa. Amena. Lakini tuna swali ya kujiuliza, hiki kifo kinatokana na nini? Amena. Aliyekosea ni Adamu. Kama Adamu alikosea, na wewe uko Adamu. Haleluya. Wewe naye uko Adamu. Warumi
Nasoma ni kitabu cha Warumi. Warumi ngapi mwalimu?
5:14
Warumi sura 5 5:14 Warumi inasema.
inasema nini?
Kichwa kinasema Adamu na Kristo.
Kichwa cha andiko kinasema Adamu na Kristo.
14 nasema, lakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa,
Inasema nini? Aseme kifo. Kiswahili kingine kinasema kifo. Mauti ilitawala tangu Adamu hadi nani?
mpaka Musa.
Mpaka Musa. Kifo kikaishi. Amena. Hiki kifo kilitawala toka Adamu kikaisha kwa nani? Kwa Musa. Kwa nini mpaka leo kifo kinatokana na nini? Na maandiko matakatifu inatuambia kwamba kilitawala toka Adamu mpaka nani? Musa. Vya kufa vikafanya nini? Vikaishi. Lakini cha ajabu siku ya leo tunaenda kuona watu wanaendelea kufa. Ni swali ya kujiuliza, na hii swali usibaki nayo hapa. Amena. Usibaki nayo hapa, wende nayo umuulize mchungaji wako. Baba mchungaji, nataka kwanza tusome kwanza kitabu cha Warumi 5:14. Inasema kwamba kifo kilitawala tangu Adamu kikaishia wapi? Musa. Kwa nini tunaendelea kufa? Amena. Kitakuja pale. Unajua Biblia ni msitu. Muko mambo mengi. Amena. Sasa kama Biblia ni msitu, wewe ukiingia msitu mwao ujuzi utapotea na utakufia mule mule msitu. Amena. Kwa maana maandiko matakatifu yanasema sasa andiko linafanya nini? Linaua. Sababu unasema kwamba Biblia ni msitu, ukiingia msitu mwao juu utaingia, hautaona njia, na mule mule unafia mule na unaozea mule mule. Amena. Lakini kwetu Biblia sio msitu. Na kama ni msitu, njia za kuingia na kutoka tunazijua sisi. Sasa ndio tuangalie sasa kwa siku ya leo, hiki kifo kinasababishwa na nini? Sababu ile laana ambayo Adamu alipewa ilianzia kwake ikaishia kwa nani? Kwa Musa. Tuone sasa leo shida ni nini? Bei ya kumfuata Yesu. Amena. Wewe kama uko kanisa na ujui bei ya kumfuata Yesu, kufuata Yesu inaoga na bei yake. Kama ujui leo inatakiwa ujue bei ya kufanya nini? Ya kufuata Yesu. Watu wanasema sasa tunaga napindisha maandiko, lakini ni Biblia. Tulete ile tafsiri ya ulimwengu mpya, maandishi ni yale yale. Bei ya kumfuata Yesu. We kama hujui bei ya kumfuata Yesu, ikala kwako. Uliza mchungaji, bei ya kufuata Yesu ni ngapi? Sababu na mimi pesa niitoe nimfuate Yesu. Amena. Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amen.
Nataka tujue bei ya kumfuata Yesu leo. 34 mwalimu.
34 naimba, usifikiria kama nimekuja kuleta salama duniani.
Inasema nini? Huyu Yesu anasema hivi, mimi Yesu msifikiri kwamba nakuja kuleta nini? Amani. Lakini sasa ndio tuko samani mwalimu. Usinibebe haraka. Milango ishakuwa ya mingi. Kambi mzima ikifika siku ya Mungu utasikia kambi, yani hata Mungu wewe yuko anashindwa atasikiliza nani. Na kule kwa tuko naenda kila mtu aseme tunamfuata Yesu Kristo. Tunamfuata Yesu Kristo. Ukitaka Yesu Kristo, Yesu ni wa amani kabisa. Ule mwali kwambia Yesu ni wa amani ni nani? Amena.
Amen.
Wewe kama uko pale unajua aseme Yesu ni wa amani unajidanganya. Soma mwalimu.
Usifikiria kama nimekuja kuleta salama duniani,
Huyu Yesu hakuja duniani kuleta salama bali
kuja kuleta salama lakini upanga.
lakini analeta upanga. Leo wenyewe Yesu alileta mikono. Upanga kufanya
35.
ndio.
Kwani nimekuja kufitini mtu na baba yake.
Sasa huyu Yesu kazi yake ni kufitini mtu na baba yake. Amena. Haleluya. Haleluya.
Amen papa.
Sema vyote. Ingaliki mwanzo tu watu hawaingii tena. Aseme Yesu analeta mpanga. Mpanga wenyewe ulileta Yesu ni wa kufitini mtu na baba yake. Lakini cha ajabu ndio mtu tushakalia we baba yako hutaki kutoka hata kwa baba yako.
Achana wana kwetu. Ndio kisi tuna banamuke banakuaka. Akisaka munumba, banakorogana na bwana, lugha ya kwanza sikuana kwetu. Sikuana kwetu. Niache niende kwetu. Hey. Na kukanisa huko naenda, unaambiwa seme upanga ulikuja kutenganisha binti na baba yake.
Kwani nimekuja kufitini mtu na baba yake na binti na mama yake.
Kufitini mtu na baba yake na binti na mama pale pale. Anakuja kufitini binti na mama yake. Ndio ishakuwa mtu yeye akikosa nguo ndio mama yake aseme beba hii nguo yenyewe ninunulia baba yako. Na hii style wanamke wanakuwa nayo afadhali hata sisi wanaume. Mama na binti yake wanakuwa valiana manguo. Lakini sasa baba na garso wake hakuna. Kumbe afadhali hata sisi wanaume tuko sawa. Sasa ile hali ya kuachana manguo ya mtu wewe tuna mama yako, Mungu anasema Yesu ndo anakuja kukata pale. Wewe ni kukutana tu na mama yako, yani umuone saa vile mwili wake. Sasa vile tokea uzaliwe au yamuonaka. Hata salamu yake usiitike. Amena. Afadhali hata uitike salamu yangu mimi unijui. Lakini wewe mwenyewe kuzala. Kwanza yeye ni mwanamke, kwanza ni mwanamke. Na maandiko matakatifu yanasema kwamba yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni nini? Ni chache. Achana na mama yako. Kule kwetu tulitoka kule Kongo. Tulikuwa na style ile ya kwenda kumashamba. Humu watu aishaona kila kitu, hata kumashamba hapa watu. Ni madepo tu. Na hakuna hata kushanya 10.
Shanga.
Ni unapiga simu, bana kushushia pesa, unanunua nini? Makaa. Amena. Lakini bale shamba anaendaga binti yake pale, yeye pale mbele.
Bishenga vya mingi hivyo.
Ndio anaenda kushamba. Afu fulani tu nabio to yema samaya. Amena. Hey, ule urafiki wa mama na binti unatoka wapi? Ndio maana tuko nakufa sana. Ndio maana tunakufa sana. Urafiki wa binti na mama hamutaki kuachana.
Na Mungu byabo bakiwala wana
Mtu mwingine anatoka Bulumba wa kwanza. Kufika pale kwao anasema mie sababu mama anabakia yeye peke na mie sitatokaga hapa. Kama ni kuzala nitazalia hapa. Amena. No, mwanamke kwa pale, huyu na baba yake, huyu mwingine na baba yake, huyu mwingine na baba yake. Sababu nini? Mama yake. Amena. Ona hapa, nikuangalia tu. Hapana. Mambo. Kama kweli kweli mnamfuata Yesu, ukitoka hapa, kama uko nikala na mama yako, utoke kabisa. Na jina yako usijue. Amena. Amen. Na mwambie kabisa kwanza leo, na mimi usijue. Sababu mimi nataka kumfuata nani? Yesu.
Yeyote ambaye atakuwa na swali baada tu ya kutoka kule malaloni, tutawakaribisha hapa muje na maswali yenu yote kuhusu Biblia. Maswali yote yale ambayo utakuwa nayo, wewe usikufe nayo, uje uulize hapa ili upewe majibu. Haleluya! Lakini pia tunatembea hivi, maana tumepata ratiba kwa kuchelewa kidogo, basi tukumbushane kitu kimoja, ni kwamba itakuwa baada ya wimbo wa kushukuru tu kwa ajili ya neno, kuna ratiba mbalimbali ambazo zitakazoendelea. Haleluya! Hivyo nyinyi ambao mtahusika kwenye ratiba hii mwanze kujiandaa. Baada tu ya wimbo huo wa kuaksantia kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu tulilolishwa, basi tutasikia hotuba mbalimbali. Na hotuba ya kwanza itaanza bila shaka na familia. Hivyo basi watu wa familia kama mpo, mjiandae tu baada ya huu wimbo na kuaksantia, tutawakaribisha kwa ajili ya kuja kusikiliza hotuba fupi kwa ajili ya marehemu. Haleluya. Baada ya hotuba ya familia, tutakaribisha kijiji. The village atajiandaa au the class, inategemea, kwa ajili ya kuja kutoa neno fupi kuhusu habari na maisha ya marehemu alivyoishi nayo. Haleluya. Baada ya kupata hotuba fupi kutoka kwa wanakijiji, Jiandaa baada ya hotuba ya kijiji kwa ajili ya kusikiza neno fupi kutoka kwenu. Haleluya! Lakini pia baada
Iweji iyo mulonge Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Bora ya Mungu. Alizaliwa Nyarugusu tarehe 10 mwezi wa 8 2012.
Ni mdogo kwa Swahili.
Baba wa marehemu anaitwa kwa jina ya Mungu Afujo wa jamaa la Bashimbinji, nyumba ya Ombelwa. Mama wa marehemu aliitwa kwa jina la Machozi Manya ama Manya wa jamaa la Bashi Ashilo, nyumba ya Baengwa. Iweji kazi. Marehemu alikuwa mwanafunzi wa darasa la 6 la Epe Rehema. Imani. Marehemu alikuwa akiingia kwenye mlango la Baneno, aiza kanisa la Baneno ndio ili hapa. Magonjwa. Marehemu hakuumwa sana, bali kilichomsumbua ni malaria kali. Iweji aliumwa siku mbili na malaria kali.
Nyosha kwanza mkungu wewe tena wewe unyooshe kama utanyoshea huko wewe na akili zako timamu.
Hapo jana tarehe 21 Kiswahili cha DRC
Mengi.
mwezi wa 5 2026 na saa 12 ya asubuhi marehemu akawa amekata roho. Iweji Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Iweji marehemu amefariki na miaka 15. Iweji
Ye, eti wanasema 14 tena nakuwa
baada ya kutoka hapa tunamaliza marehemu mahali husika, ndio pale malaloni, na kutoka malaloni sisi wote tutafika hapa, na baada ya kutoka hapa msiba unapelekwa na familia L3 klasa ya 11, klasa ya 12. Iweji na msiba huo tutakuwa tumeuanza leo hii, na ifikapo siku ya kwanza sisi wote tunaweza kafurahi na tuwe wote
Sasa nasemaga mkuje tusaidiane kubeba baka beba. Biblia ndio iko nao mbele.
Ina maana kuna mizimu mimi tu.
Familia nilipatia wale.
Twende, tusogee kwanza, tusogee.
Vuta kwanza.
Tusogee tu kwanza, tusogee.
Dakika 30 ni nyingi. Mama Mtobe.
Hapana.
Mama Mtobe oye. Oye. Ex wa baba yako. Zingeli. Zingeli.
Toka hapo Deo. Deo.
Yehova Mungu mushinda, wewe kimbilio letu mushinda, wewe sitara letu mushinda.
Kifupi tu ni kwa ajili ya kusikia neno fupi sana la Mungu ili kumsindikiza huyu marehemu kwenye jengo lake au nyumba yake ya umilele. Hivyo basi itakuwa baada, sio tayari baada. Askari hodari aliye hodari mmoja au wawili wanaweza wakasimama wasimamishe mhubiri machoni pa Mungu kwa kifupi sana.
Kutoa neno lako na sisi ambao tumefanya kazi ya kulipokea, mfalme na muumbaji wangu. Pia nikianza na mwanao ambaye alifanya kazi ya kutoa neno lako, fanye kazi ya kuwa pamoja naye, na ukifanya kazi ya kumuongoza katika huduma wako huu, mfalme na muumbaji, na ukifanya kazi ya kumpa ya ujasiri na nguvu, mfalme na muumbaji wangu, ili siku nyingine akifanya kazi ya kupata nguvu ya kutoa yaliyo ya kwako, akiwa na shukurani zitakurudilia, mfalme wa mbingu na ardhi.
Pia vile vile ambao tumefanya kazi ya kusikia neno lako ila kina kweli. Baba mfalme na muumbaji wangu, neno hili sifanye kazi ya kupita bure, likifanya kazi ya kuingia ndani mwetu, likitutoa kule ambako tulikuwa tunafanya kazi ya kufikiria na kuzamiria, mfalme na muumbaji wangu, na tukishikamana na neno lako ila haki na kweli, na tukiliambatana nalo, mfalme na muumbaji wangu, tukufu aksana shukurani zitakurudilia, mfalme na muumbaji wangu. Basi si kwangu kulia mengi ndio utafanya kazi ya kunisikia, bali na machache ya kuja kutoa sana shukurani kwa mwanao ambaye afanya kazi ya kutoa neno lako, na sisi ambao tumefanya kazi ya kulipokea. Dua hii maombi yangu yabaki kwako kama dua yenye harufu njema, ikipenya msira wa mwana Yesu Kristu, kwa kuwa kwako kumejaa nguvu, uwezo, utukufu hata milele. Nikilia hivyo, amen.
Amen. Haleluya. Amen. Bila shaka nafikiri mbo taratibu zinaendelea kama kawaida. Kwa kuokoa muda, niombe nitoe katangazo kafupi. Ndio. Nitoe katangazo kafupi kwamba yeyote aliye wa kanisa, yeyote aliye wa kanisa hili la Yesu Kristu asogee karibu huku, asiwe mbali na eneo hili, maana tunataka kustiri mtu wetu. Tunataka kustiri mtu wetu. Yeyote wa kanisa asogee eneo hili hapa. Sisi ndo tustiri mtu wetu. Haleluya. Amen. Basi pamoja na yote tuombe wimbo mmoja wa maombi na taratibu za kuweza kustiri mwili ziendelee kama kawaida. Karibuni kwa ajili ya
Wote mwache vipawa.
Vijana wa kanisa kwa mchezo.
Hapana. Na udongo wote. Wakuangusha hapo nataka mpige gari. Kofi.
Familia. Familia kama mpo mje mwanze kutupa udongo wa kwanza.
Shangazi yake huyo hapo.
Shangazi mse. Ana ile cheleka wa asibebe na udongo. Anaenda na Shangazi.
Shangazi napeleka wapi?
Na udongo. Shangazi ya udongo.
Shangazi anapeleka udongo.
Hiyo eta hiyo, leo udongo hiyo eta hiyo. Nasema shangazi ya udongo.
Mbona jidanganya?
Ataenda
Kujipaka mwenyewe.
Ajua hata kitu. Baki.
Maana hii shughuli tuachie watu nafasi watakaoweka udongo. Huko hakuna picha tena. Sawa jamani eh?
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.